Hospitali hiyo ya Naivasha imegonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni. Hiyo jana, Rebecca Wangari, mama mchanga mwenye umri wa miaka 23, akiaga dunia baada ya kufuja damu kupita kiasi.
There has been a general outcry of service delivery in this hospital for the last close to 2-3 years. And in the last 1 or 2 weeks, there has been an incident where the community has had an outcry. So we would say that the issues have been there, but they have culminated on an incident. So I want to assure the public and the community that we are working very hard to make sure that this outcry that has been there is resolved and there is a smoothly service provision to the public.
Akizungumza baada ya kubandua bodi hiyo, Waziri wa Afya Samuel Mwaura alidai kwamba kufutiliwa mbali kwa bodi hiyo ni mojawapo ya mpango ya kuimarisha utendakazi kwenye hospitali hiyo.
Emanating from that incident today, the governor has decided to dissolve the board of the hospital. A new board will be gazetted in the course of the week so that they take up that role better of making sure that they are the ambassadors of the community in the hospital. Because the role of the board is nothing else apart from oversight, is to be the ambassador of the community in the hospital and also to be the ambassador of the hospital in the community. The board has a mandate of doing oversight. The board is drawn ideally, even if you look at the regulation, the board should be drawn from the community of residents or service provision. And therefore, that's why we had the governor promise that when she's reconstituting the boards, we are going to have boards constituted from people who reside within that community.
Kufutiliwa mbali kwa bodi hiyo kunajiri baada ya wakazi wa eneo hilo kuandamana hapo jana wakililia haki baada ya kifo cha Wangari, wakidai kifo chake kilitokana na utepetevu wa wahudumu wa afya.
Hiyo asubuhi venye alitupigia akatuambia anakufa usiku, hatukulala juu alishinda akitupigia simu, tukamuuliza hapo hakuna madaktari wanapita wasimamishe? Ati najaribu kuwasimamisha wanapita, wanakuja akiwa amejipitanisha akiwa amevaa earphones, hata watusikizi. Unajaribu kusimamisha, amevaa earphones anapita, hawezi hata kuangalia.
Wakazi hao wamedai kwamba usimamizi mbaya wa hospitali hiyo umechangia pakubwa kwa matatizo yanayokumba hospitali hiyo, wakitaka bodi mpya kuwajibika vilivyo.
Kuna kesi tumesikia zimehusiana na watu kupoteza maisha yao hapa. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kinongi. Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa floor, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake. Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia.
Waziri Mwaura hata hivyo ameashiria kuwa serikali ya kaunti itaajiri wahudumu wa afya zaidi ili kuepukana na visa kama hivyo.
We don't have enough healthcare providers in our health facilities. And you realize that that's the one of the big, healthcare, the most important aspect of healthcare is the service provider. Because even counseling or even preventive health services are health services. You can't do it without a healthcare provider. So I have to say that we have a huge, huge shortage.
Ian Keitani, Look Up TV.